Naam, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wangu ambaye unayefuatilia kipindi hiki au simulizi hii ya Penzi la WhatsApp. Asante kwa kuwa mmoja kati ya watu ambao wanaofuatilia simulizi hii. Nimepata maoni mbalimbali, watu wakisema kwamba imekuwa ni simulizi yenye kusisimua, imekuwa ni simulizi yenye mafundisho, lakini pia wengi wamependekeza kwamba niweze kuwa naweka simulizi hizi angalau basi kila baada ya siku mbili mbili, ili kwamba watu waweze kuendelea kupata uhondo. Basi bila kupoteza muda kwa wakati huu tunaendelea na sehemu yetu ya nne ya simulizi ambayo inakwenda kwa jina la Penzi la WhatsApp. Kumbuka mtunzi wa stori hii ni Dr. Martin, lakini msimulizi wako ni Dr. Tobias kwenye chaneli hii ya Tanzania Raha. Basi sehemu ya tatu tuliishia baada ya kuona kwamba nimefika Mbinga na nikapewa namba ya simu ili kwamba niweze kumpigia dada yake na Zainabu, lakini kwa bahati mbaya dada yake na Zainabu akawa amenizimia simu, kwa hiyo sikuweza kuzungumza naye, sikufanikiwa. Sasa leo tunakwenda sehemu ya nne tuweze kujua kwamba ni nini kilichoendelea baada ya kuwa dadake na Zainabu amenizimia simu. Moja kwa moja nianze sasa kuelezea. Ni kwamba nilipokea na kumweleza kuwa niko Mbinga, maana baadaye dadake na Zainabu aliweza kuwasha simu yake mara moja, lakini pia nikamjulisha kwamba mimi bado niko Mbinga, nimekuja mara moja, nimefikia loji maeneo ya stendi ya Mbinga, hivyo naomba kuonana na Zaituni msalimie. Basi yule dadake na Zaituni akadai kuwa ni vigumu kwa Zainabu kutoka, kwani si jambo jema yeye kuondoka ili hali mama yake yuko hospitalini anaumwa. Nami nikaona kweli si jambo zuri, basi nikamweleza Zainabu kuwa sitaweza kuonana naye hiyo siku, labda kesho yake, lakini nikamwomba anielekeze basi angalau nijue kwamba ni mtaa gani ambao anaoishi, ili kwamba ikiwezekana niweze kuchukua bodaboda niende nimuone tu, alafu nirudi nikiendelea kusubiri kesho ili kwamba tuweze kukutana naye. Lakini kwa bahati mbaya alidai kuwa imeshakuwa ni jioni sana na si vizuri kutoka bila kupewa ruhusa na dada zake au dada yake ambaye mwanzoni ndio yule ambaye aliyenizimia simu, kwa sababu alidai kwamba dada yake yule huwa hawaelewani, hivyo basi ni vizuri msubirie aongee na kakake aliyoko safarini kuelekea Kongo. Basi huyo akitoa ruhusa, basi hakuna atakayepinga, nami nikamkubalia afanye hivyo. Wakati huo ilikuwa ni majira ya saa 1 jioni, saa 1:30 jioni au saa 1:30 niseme usiku, nadhani labda ndo itaeleweka vizuri. Kila baada ya dakika kadhaa nilikuwa nikimpigia simu kuuliza kama amefikia wapi. Basi acheni jamani, mapenzi yatutese, kwani kupenda ni upofu. Ndugu msikilizaji na msikilizaji wangu na mtazamaji wa kipindi hiki cha penzi au cha kisa au cha simulizi hii ya Penzi la WhatsApp, nilisubiri hadi saa 6 usiku ndo nikajibiwa kuwa kaka yule naye katoa majibu kama ya dada yake. Hivyo akaniambia kwamba hivyo sitaweza kumwona Zainabu. Akaniomba kesho yake, yaani ambayo ilikuwa ni siku ya Jumapili, nirudi Mbeya na yeye angekuja Mbeya ili tuongozane kuja Dar es Salaam tukaishi, kwani alikuwa akitaka kuja kufanya biashara huku. Yasikieni tu jamani, maumivu ya mapenzi. Siku hii niliumia sana, yani nilisikia maumivu makali sana ndani ya moyo wangu, kama vile basi ni kama vile kuna mshale ambao basi umetoboa moyo wangu, au kama sio moyo wangu basi kwenye kifua nilihisi maumivu makali sana. Nikasema anyway, sio vibaya. Sikutaka kuongea na Zainabu tena. Unajua mimi si mnywaji wala si mtumiaji wa kilevi chochote kile na sijawahi. Lakini kwa maumivu na hasira nilizokuwa nazo nilitoka loji na kwenda baa ya jirani. Sikuenda kwa ajili ya kunywa pombe, niliagiza soda nikanywa huku nikimwangalia kwa kuibia wadada mle. Nilivutiwa na mmoja kwa jina ambaye alikuwa anaitwa Rahima. Nisamehe popote ulipo, kama wewe utasikiliza story hii. Rahima, naomba unisamehe sana.
Nilimwambia shida yangu, akadai nimnunulie mzinga mdogo wa konyagi. Sikuwa na upungufu wa pesa kipindi hicho, niliamua kumnunulia mzinga mkubwa, tukaondoka naye kuelekea loji. Nilivyofika tulifanya kilichotuleta pale hadi mmoja wetu akalizika. Mwenyezi Mungu anisamehe kwa hii na akulani Zainabu pamoja na kizazi chako, kwani sikufanya kwa kupenda, ila kwa maumivu yale ulionitendea. Kitendo cha kufika Mbinga hatimaye unagoma tusionane. Nimetumia gharama kubwa kutoka Mbeya mpaka Mbinga. Nafika Mbinga nakaa siku mbili, Zainabu nakataa kuja kunipokea. Kwa kweli Mungu akulani tu, sina namna, kwa sababu ulisababisha nikasikia maumivu sana makubwa ndani ya moyo wangu. Tulilala basi hadi asubuhi, ingawa nilipanga kukaa Mbinga hadi siku ya Jumatatu, kwani nilikuwa naingia kazini usiku siku hiyo, nikapanga kurudi Mbeya. Siku hiyo ya jioni yake niliingia kazini, lakini nilazimika kuondoka asubuhi siku ya Jumapili kurudi Mbeya. Kwa kweli, kusema kweli, sitoisahau safari yangu ya Mbinga. Zainabu alipiga sana simu na kutuma message, ila sikupokea wala sikujibu. Mamangu naye alipiga sana ila sikupokea, kwani nilijua Zainabu itakuwa ameshamwambia kuwa tumegombana kama kawaida yake. Nilifika Mbeya kabisa nikiwa salama salimini na kuelekea hospitalini, yani kazini kwangu, kwani nilikuwa nikiishi mle ndani. Nilijitahidi kuwa na uso wa furaha, lakini moyoni nilikuwa na maumivu makali sana ambayo sina namna ya kuweza kuyaeleza. Kitendo cha kutoka Mbeya kwenda Mbinga, alafu yule mtu ambaye amesababisha niende Mbinga akafanya figisu ikashindikana mimi kuonana naye. Mpenzi mtazamaji, unahisi ni kitu gani ambacho kitakachoendelea baada ya kuwa Zainabu ananitumia message nyingi, ananipigia simu sipokei, na message zake sijajibu hata moja mpaka sasa. Mpenzi mtazamaji au msikilizaji wangu wa kipindi hiki au wa simulizi hii ya Penzi la WhatsApp, unahisi nini kitakachofuata baada ya kuwa mimi nimemchunia pia na yeye? Basi ni kuombe usikose sehemu ya 5 ili kwamba tuweze kwenda sambamba. Usikose sehemu ya 5 ili kwamba niweze kueleza ni kitu gani kilichoendelea. Lakini pia kama unahisi ni kitu gani kitakachofanyika au kitakachoendelea, unaweza kuweka komenti yako hapo chini, nami pia nitaangalia kama ni kweli, na yule mtu ambaye basi atakuwa amesema kweli, basi nitaweza kumpa zawadi yake. Tutaingia inbox, nitakutumia zawadi yako, kwa sababu utakuwa umegundua ni kitu gani ambacho kitakachofuata. Maana imekwenda Mbinga, mpenzi amenichunia, na mimi sasa nimeamua kuondoka, na mimi ananitumia message, nampigia simu, ananipigia simu sipokei. Niambie ni kitu gani ambacho kitakachoendelea kwenye sehemu yetu ya 5. Asante kwa kufuatilia simulizi hii ya Penzi la WhatsApp. Basi kama umekosa au haujasikiliza sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu, unaweza kutafuta kwenye peji yetu hii ya YouTube, basi utaweza kuona au kusikiliza au kutazama sehemu zote hizo ambazo tulizoanza nazo tukiwa pamoja na watu wengine. Basi tuonane pia sehemu ya 5. Kumbuka Penzi la WhatsApp ina sehemu 8, ina sehemu 8. Kwa hiyo leo tupo sehemu ya 4. Kwa hiyo naamini kwamba utaendelea kupata burudani, utaendelea kujifunza kitu hapa, utaendelea kuenjoy, na naamini kwamba kisa hiki cha Penzi la WhatsApp itakuwa ni fundisho kwa watu wengi. Nikutakie uwe na wakati mwema. Nikuombe tu usisahau kusubscribe, usisahau kushare na kulike, ili kwamba tunapoweka video zetu uwe mtu wa kwanza kupata video zetu. Asante sana, ninashukuru.